Atazuiliwa katika korokoro za gereza la eneo la Viwandani huku akisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi ya kusafirishwa kwake kwenda Marekani kufunguliwa mashtaka.
Kinyanjui alikuwa ametoroka kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga kabla ya kukamatwa tena huko Ngong.
Ajili ya usalama wake, mahakama sasa imeamuru mtoro Kevin Adams Kinyanjui kuzuiliwa katika rumande ya Industrial Area hapa jijini Nairobi baada ya kutoroka kwa muda wa siku 6. Kinyanjui anayedaiwa kumuoa mpenziwe huko Boston nchini Marekani alitoroka kutoka kituo cha polisi Jumatano iliyopita, lakini akatiwa mbaroni katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado. Alipofikishwa mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya Milimani Lucas Onyina, upande wa mashtaka ukiongozwa na Vincent Monda ulisema kuwa mshukiwa huyo anaweza kutoroka iwapo watawekwa katika seli za polisi.
Any relative who would like to see the respondent must be accompanied by the investigating officer in this matter. 3, Your Honor, in case he requires any medical attention, it should be done so in consultation with the government doctor assigned or attached to industrial area.
Mawakili wake walipinga ombi la kumzuia mteja wao katika rumande ya gereza la eneo la Viwandani.
It's a hybrid of relations between nations for arrest and remittance of persons or breach of his constitutional guarantees and rights, especially by the court.
Akitoa maagizo hayo, hakimu mwandamizi Lucas Onyina alisema haitakuwa salama kwa Kinyanjui kuzuiliwa katika rumande ya kituo cha polisi.
It is normal for two courts or more to make orders remanding the same person at different facilities, but no one court is bound to remand an accused person or respondent, as is the case herein, at the same facility where another court had committed the person to, because each decision is made on the basis of its own peculiar merits.
Hakimu hata hivyo alikataa ombi la wakili wake pekee kumtembelea akiwa kizuizini, huku akisema atakuwa anakiuka mamlaka yake. Kesi hiyo itatajwa tarehe 19 Februari mwaka 2024 ili kuamuliwa kwa kesi ya kuhamishwa kwake hadi Marekani kufunguliwa mashtaka. Ruth Wamboi, Darubini.